Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo mwingine wa kombe la Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao umewakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba lakini pia na Ruvu Shooting, mchezo wa hatua ya 16 bora ambapo Simba wameibuka na ushindi wa magoli 7-0, bao la kwanza likifungwa na John Raphael Bocco dakika ya pili na bao la pili likifungwa na Clatous Chota Chama dakika ya 25 na bao la tatu likifungwa tena na Clatous Chota Chama dakika ya 28 na John Raphael Bocco akaja kufunga bao lingine ambalo lilikuwa ni bao la 4 dakika ya 40 na timu ya Ruvu Shooting wakaja kujifunga bao lingine ambalo amejifunga ni Masinda dakika ya 44 na kipindi cha kwanza kikatamatika Simba wakiwa na mabao 5-0 na dakika 45 za kipindi cha pili tukaja kushuhudia bao ambalo limefungwa na Jimison Mwinuke dakika ya 70 na bao lingine ambalo limefungwa na Clatous Chota Chama ambapo kwake lilikuwa ni bao la tatu, yani hat-trick dakika ya 73, na ndo ujumla wa mabao 7-0 ambayo yamefungwa na Simba Sports Club katika mchezo wa hatua ya 16 na Simba wakitinga hatua ya robo finali kibabe dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa mara baada ya ushindi huo, ushindi mkubwa sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameupata katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao umeanza majira ya saa 1 usiku. Story ni nyingi sana. Haji Sunday Manara mara baada ya matokeo hayo ambao ameyapata upande wa Simba, kaposti video anamuonyesha mzee anaimba lugha fulani ambazo hazieleweki na chini ameweka caption. Nitakusomea caption ambayo ameandika na baadhi ya comment kupitia posti yake hiyo ambayo ameiposti baada ya matokeo ya Simba. Anasema hivi: Wagogo na Wanyamwezi si ni watani? Kwamba Wagogo na Wanyamwezi si ni watani, kwamba ni watani wa jadi. Mnaonaje kolabo ya huyu Agwe na Chambuzi Chupli la Dunia at Oscar Oscar JR mchere mbona mpunga? Na kama unavyofahamu kwamba neno chupli chupli huwa anapenda sana kuwaita upande wa Simba, lakini pia akasema Wagogo na Wanyamwezi si ni watani, na video yenyewe hata sauti zinazoimbwa ni za kilugalugha na zenye utani ndani yake. Yes, nadhani hapa akiwatania upande wa Simba kwa matokeo ambao wameyapata kwa siku ya leo. Kupitia post hiyo comment ni nyingi sana, wengine wakisema kwamba Simba ni kama wamepiga Bomu Mochwari, yani timu ambayo kidogo imedhoofika afu wanapata matokeo ya aina ile. Wengine wanasema Simba wangekuwa na huruma kabisa, watu wametoka kufiwa na mchezaji alafu wanawapiga magoli ya kudhalilisha mabao 7. Lakini ni katika minzar ya utani wakitaniana baada ya matokeo ya Simba hii leo. Anaitwa Lek 9330 anasema hivi, yani unacheza na mfiwa unawaonea alafu bado unajigamba. Mkwasa team imemshinda, yani unacheza na Simba unapishana nayo, wewe unafikiri Mbeya City na Mbeya Kwanza wajinga kupaki basi. Lakini pia anaitwa Real Pacific 77 anasema hivi, tunaomba na uto ya kirafiki. Perfect Lespi anasema hivi, Bomu Mochwari, alafu anaweka emoji fulani hivi ya trash. Lakini pia anaitwa Admin G Smart anasema hivi, watupe utopolo. Anaitwa Daddy MC anasema hivi, watu mnacheza na Wafiwa bado kelele. Anaweka emoji za kucheka, wamezika juzi tu jamani. Anaitwa Kaijage Amiri anasema hivi, Lobo Simba 4, kwamba robo finali itakuwa ni Simba bao 4 alafu Yanga bao kwamba watakuwa hawana goli, kwamba robo finali ni Yanga na Simba, na Yanga na Simba wataibuka na ushindi wa magoli 4. Yes, ni utani. Anaitwa Kaijage Amiri. Lakini pia comment nyingine anaitwa Official Juma Kikoti anasema hivi, wala hawatutishi au basi au basi. Yes, ndio comment yake. Anaitwa Abdalla TZ anasema hivi, ukitaka kujua haya magoli ni mengi, jaribu kula chapati 7 uone. Anaweka emoji za kukela kwamba ukitaka kujua mabao ya Simba ni mengi, kula chapati 7, zikikushinda basi ndio utajua magoli haya basi ni mengi sana. Anaitwa Cox Farm anasema hivi, tunaomba na sisi hawa Makolo. Lakini pia anaitwa Diamond Jala anasema hivi, kuna mtu atakula 10. Anaitwa Suleiman Kajitu anasema hivi, tunamtaka Yanga. Anaitwa Andrew Obi anasema hivi, akutane na Young African. Yes, ni comment katika posti ya Haji Sunday Manara yenye utani ndani yake, wengine wakidai kwamba Simba ni kama amepiga Bomu Mochwari, yani mtu ashafariki afu naye unaenda kupiga bomu, ni baada ya kupata ushindi wa mabao 7. Wengine wakasema kwamba ni kwa sababu walikuwa wamefiwa, kwa hiyo zile huzuni zote za misibani baada ya kufiwa na mchezaji wao Ali Anthony Sonso Basi ndio maana wamepata kichapo hicho, yani hawakuwa fit. Unahisi ni kweli kutokuwa fiti kwa Ruvu Shooting baada ya kufiwa ndio kilichopelekea kichapo hiki cha mabao 7?